Zake zimetudondokea, tazama zimetuzunguka, na tumezipokea. Ni nyingi zisizo idadi, ona zilivyotufunika. Tumezipokea nyingi. Ameziachia nazo zimeshuka, ameziachia, ameziachia, ameziachia nazo zimeshuka, ameziachia, ameachia baraka, ameziachia nazo zimeteremka, ameziachia zije, ameziachia nazo zimetiririka, amezishusha baraka, tumezipokea. Ameziachia, ameziachia nazo zimetiririka, amezishusha neema, tumezipokea. Ameziachia nazo zimeshuka, ameziachia, ameziachia, ameziachia nazo zimeshuka, ameziachia, ameachia baraka, ameziachia nazo zimeteremka, ameziachia zije, ameziachia nazo zimetiririka, amezishusha baraka, tumezipokea. Ameziachia, ameziachia nazo zimetiririka, ametushushia neema, tumezipokea. Zimetoka kwake, zake zimejaa, zimemiminika tu neema, zimejaa tele na zinamiminika neema za Mungu ni nyingi sana sana, ni nyingi, zimejaa, zimejaa tele neema. Zimetoka kwake, zake zimejaa, zimemiminika tu neema, zimejaa tele na zinamiminika neema za Mungu ni nyingi sana sana, ni nyingi, zimejaa, zimejaa tele.
Wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya siku ya neno la Mungu, ikiwa leo ni Ijumaa ya tarehe 29 mwezi wa 11 mwaka 2019, katika juma la 34 la mwaka C wa Kanisa. Somo linatoka katika Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 21 aya 29 hadi ya 33. Ujumbe wa leo ni mbingu na dunia zitapita, lakini neno la Mungu halitapita kamwe. Hivyo tuweze kutumia muda tuliopewa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya mambo yamuhusuo yeye na mahusiano yetu baina ya sisi binadamu wenyewe kwa wenyewe. Karibuni tusikilize somo. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Luka sura ya 21 aya 29 hadi ya 33. Yesu aliwaambia wanafunzi wake mfano: utazameni mtini na miti mingine yote, wakati iishapo kuchipuka, mwaona na kutambua wenyewe ya kwamba majira ya mavuno yamekwisha kukaribia. Nanyi kadhalika mwonapo mambo haya, Yanaanza kutokea, tambueni ya kwamba ufalme wa Mungu u karibu. Amin nawaambieni, kizazi hiki hakitapita hata hayo yote yatimie. Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Neno la Bwana. Injili hii inatufundisha juu ya ukuu wa neno la Mungu kwa kila kizazi. Hivyo Yesu Kristo alikuja kwa ajili ya kukusanya mataifa yote kupitia neno lake takatifu. Yesu anatoa mfano kwa wanafunzi wake ili kuwaweka wazi juu ya mali za ulimwengu ambazo si kitu katika kuupata ufalme wa Mungu, bali neno lake ndilo tunu halisi. Aya 11 hadi ya 32. Kitambo hicho kati ya Wayahudi kumkataa Yesu na kumpokea tena huitwa majira ya mataifa. Ukuu wa neno la Mungu utadumu milele, yaani kizazi hata kizazi, bali ulimwengu utapita pamoja na tamaa zake zote. Rejea kitabu cha Yohane sura ya 2 aya 16. Ulimwengu utapita na tamaa zake, lakini afanyaye atakalo Mungu atadumu milele, yaani afuataye neno la Mungu atadumu milele. Hivyo Bwana wetu Yesu Kristo anatufundisha kuishi vyema kulingana na mafundisho yake, kutimiza mapenzi yake na kuishi upendo. Aidha, Bwana wetu Yesu Kristo anatuasa kuacha kushikamana na mambo ya ulimwengu huu, mfano tamaa ya mwili inayomaanisha hamu ya kutenda dhambi, tamaa ya macho inayomaanisha kila kitu mtu anachokiona na kukitamani, kiburi cha maisha ambacho huashiria majigambo na matamanio ya kujilimbikizia mali. Mambo hayo yanapingana na maisha ya Kikristo na ni kikwazo kwa sisi kupata heri ya milele. Pia Yesu anapotoa mfano huu kwa wanafunzi wake, anatufundisha nasi pia tutazame alama za nyakati, yaani kutumia muda huu tuliopewa na Mungu kwa kutafakari zaidi juu ya ujio wa pili wa mkombozi wetu Yesu Kristo, yaani kujiandaa vizuri kiroho, tukikesha huku tukisali na kuishi vizuri na wenzetu. Tumuone Mungu ndani ya maisha ya wenzetu. Tunapojiandaa kumpokea mkombozi wetu kwa mara ya pili, tuwe na mahusiano mema kwanza na wenzetu ili tuweze kuwa waaminifu mbele ya Mungu katika maisha yetu yote. Katika makubaliano yetu na Mungu, yaani katika maombi, katika sala za pamoja, tusijitenge na wenzetu. Hivyo basi, tunakumbushwa pia tunapoendelea kujitayarisha kiroho kwa ujio wa pili wa mkombozi wetu Yesu Kristo. Tuwaombee pia ndugu zetu waliotutangulia mbele za haki, ili kusudi Bwana atakapokuja aweze kuwasamehe dhambi zao na kuwafanya wawe na mastahili mbele ya Mwenyezi Mungu Baba yake, ili tuweze kufurahi pamoja katika uzima wa milele huko mbinguni pamoja na malaika na watakatifu wote. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu na Frateli Givens Walter Matanda kutoka Jimbo Katoliki la Mahenge, mwaka wa pili wa masomo ya falsafa katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Antoni wa Padua Ntungamo, Bukoba.
Ni nyingi sana, sana ni nyingi, zimejaa tele neema. Zimetoka Zimejaa tele na zinamiminika, neema za Mungu ni nyingi sana sana, nyingi zimejaa tele neema zimetoka kwake, zimejaa zimemiminika tu neema, zimejaa tele na zinamiminika, neema za Mungu ni nyingi sana sana, nyingi zimejaa tele. Amezitawanya kote kote, nasi twashukuru tumezipokea. Ameshusha na kugawa kwa wote, ni asante tu kwake. Ameshusha nazo zimeshuka tena, zimeshuka neema nyingi nyingi. Asante tu kwake kwa hizi zilizojaa tena. Asante tu sana, neema zimejaa sana. Asante tu sana, neema zimejaa.